Waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana kwenye vikao vyetu hivi vya kuzungumza na wanahabari. Nichukue nafasi hii nikushukuruni kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika vikao hivi, lakini kwa sababu ni hivi juzi tu tumemaliza kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, basi nichukue nafasi hii kukutakieni kila laheri, Idi njema, japo imeshakwisha, lakini kwa sababu hatujaonana, basi nichukue nafasi hii kukutakieni kila laheri. Leo kabla sijaanza kuchukua maswali kutoka kwenu, kuna mambo mawili ambayo yamekuwa kwenye vyombo vya habari na mitandao, ningependa niyatolee ufafanuzi kwa ufupi. Jambo la kwanza ni juu ya eneo la nyumba za Kilimani, na jambo la pili ni juu ya huduma za afya baada ya utaratibu wa kutoa huduma kufanywa na sekta binafsi. Hili la kwanza la nyumba za Kilimani limekuwa lina maneno mengi hivi. Nasema ni vyema nieleze ili kwanza watu wajue ukweli, lakini pili lisiendelee kupotoshwa, kwa sababu naona kama linapotoshwa. Swala la Kilimani lilianzia, na nyinyi waandishi mlikuwepo. Nakumbuka wakati tunakagua mradi wa ZUSP, tunatembea kwa mguu kutoka airport, tulivyofika pale Kilimani, wakazi wa Kilimani wakataka kuzungumza na mimi, nikawapa fursa, wakanieleza kwamba nyumba zile ni mbovu sana. Kuna wale wanaokaa chini, nyumba zinaingia maji, maji ya bahari yanaingia kule ndani. Ile system ya drainage imeziba. Kwa hiyo sehemu kubwa pale watu wanapata tabu kwamba hata drainage ya kutoka kwenye vyoo haiko sawa sawa. Lakini ukipita katika zile nyumba unaona mpaka nondo zinaonekana, yani ile zege imeshatoka, unaziona nondo kwenye dari. Kwa nyumba zile ni mbovu. Waliniomba wakasema kwamba tunaomba serikali tusaidie katika makazi yetu haya. Nikawauliza tukiwa pale pale, mnatakaje? Mnataka zitengenezwe? Mnataka mpate nyumba nyingine? Walokuweko pale siku ile walisema tupate nyumba nyingine kwa sababu ni mbovu mno, hazitengenezeki. Ndio kauli yao. Na mimi nakubaliana na hilo kwa sababu kama maji yanaingia ndani ya nyumba, kama drainage imeshaziba, na nyumba zile sasa hivi zina umri zaidi ya miaka 50. Ni kweli kwamba pengine kutengeneza pale kuna gharama kubwa kuliko kujenga nyumba mpya. Kwa hivyo hivi karibuni serikali imeona kuna fursa moja, fursa tunayoita ni utalii wa mikutano. Zanzibar tunategemea sana utalii kwa uchumi wetu. Tunategemea utalii, lakini utalii wetu sasa hivi ni wa aina mbili. Kuna utalii wa fukwe za bahari. Kwa hiyo watalii wote karibu wanaokuja sasa hivi asilimia karibu 90 wanakuja kwa ajili ya kwenda kwenye bahari na fukwe zetu, kwenye resorts. Lakini kuna utalii mdogo wa heritage, Mji Mkongwe. Watu wengi wachache wanakuja wangependa kuona Mji Mkongwe. Kwa hivyo tuna fursa moja kubwa ambayo hatujaitumia, utalii wa mikutano. Wenzetu wanaita MICE. MICE ni meetings, incentives, conferences na exhibition. Duniani sasa hivi utalii huo wa mikutano ni mkubwa sana. Kwa nini?
Kwa sababu kwa wakati mmoja wanaweza wakaja watu 5,000 kufanya mkutano wao. Wale wakija hawaishii kwenye mkutano, wakimaliza mkutano wanataka kwenda huko kwenye fukwe, wanataka kwenda Mji Mkongwe kuangalia heritage, wanataka. Kwa hivyo ni kitu kikubwa. Sasa sisi tukaona kwamba hii ni fursa. Nikazungumza mimi na serikali ya Korea. Serikali ya Korea wakatuambia kwamba wanaweza kusapoti Zanzibar katika ujenzi wa majengo ya kufanyia mikutano, conference facilities, conference and exhibition facilities. Kwa kawaida conference and exhibition centers zinatakiwa ziwe mjini. Huwezi kupeleka conference center Nungwi au Paje, lazima iwe mjini. Na mifano ni mingi. Ukienda Dar es Salaam utakuta Julius Nyerere Conference Center iko katikati ya mji. Ukienda Arusha utakuta Arusha International Conference Center iko katikati ya mji. Kuna sababu kwamba wanaokuja kufanya mikutano wanataka kuja wafanye mkutano, wawe karibu na airport, wawe karibu na mji. Kwa hivyo na sisi tukaona pengine hii ni fursa sasa, kwamba tuna eneo lile lina eka zaidi ya 29 katikati ya mji, wao wapate nyumba mpya na serikali ipate eneo la kufanya conference facilities. Nataka nikuhakikishieni, utalii sasa hivi Zanzibar ndio moyo wa uchumi wetu. Tupende tusipende, kwa sasa ndivyo ilivyo. 30% ya mapato ya serikali yanatokana na utalii. Tukiongeza utalii wa aina hiyo mpya, maana yake tutaongeza mapato ya serikali na mapato ya nchi, kwa sababu utalii wa namna hiyo hausaidii nchi, hausaidii serikali peke yake, unasaidia kila mtu, kwa sababu leo akiingia watu 5,000 hapa, kuna taxi itakayokuwa haina kazi. Misimu hii sisi tunayoita misimu ya low season katika utalii haipaswi kuwa low season. Misimu hii kwa mikutano kwa utalii wa mikutano, wakati huu ndio wakati wa kuleta watalii wengi, ili watu waliopaki gari zao waendelee kufanya kazi, ili watembeze watalii Mji Mkongwe waendelee kufanya kazi. Kusiwe na kitu kinachoitwa low season. Kwa hiyo kuna kitu cha kupata tukifanya hivyo. Sasa tunafanyaje jambo hili la nyumba za Kilimani? Tuliwapa option tatu. Option ya kwanza ni ile waliotaka wao wenyewe, tuliozungumza nao, sema tuwajengee nyumba mpya ili wao wapishe lile eneo lifanywe conference facilities. Lakini nyumba mpya ziwe wapi? Wako waliosema tunapelekwa mbali Tobondo, kuna watu waliosema tunapelekwa sijui Chumbuni, kuna watu waliosema, alimradi kulikuwa kuna maneno mengi. Ukweli ni kwamba eneo tulio offer, ukivuka barabara tu ya Kilimani kwenye hospitali ya Arrahma kule nyuma kuna eneo linaitwa Botanic Garden. Ni eneo hilo ambalo lilikuwa tukajenge nyumba, yani hawako mbali, ni pale pale Kilimani, unavuka njia tu. Hiyo ni option namba 1. Nyumba mpya zenye kufanana na zile zao, kwa maana haziendi juu, zinaenda kwa urefu, ili kusiwe na ulazima wa kuwa na mambo kama ya lift na vitu vingine. Hii ilikuwa option ya kwanza. Option ya pili ilikuwa kama bado mna ulazima wa kukaa eneo lile lile, basi tujenge nyumba pembeni katika eka 29 zilizokuweko pale, tutafute eka kama 5. Lakini maana yake ni nini? Kwa sababu pale kuna flati 405. Tukizijenga katika eneo dogo, maana yake lazima twende juu. Twende juu ghorofa 10, 15 ili ziweze kukidhi kupata nyumba 405. Kuna changamoto katika hilo. Nyumba zinazokwenda juu kunahitajika lift. Ili ukiwa na lift lazima uwe na generator. Manake katika umeme watu wasikwame. Ukiwa na nyumba za namna hiyo lazima kuwe kuna utaratibu mzuri wa kuzitunza. Zilizopo sasa hivi hazikutunzwa vizuri kwa sababu hakuna utaratibu tuliokuwa nao wa wakazi kuchanga kwa huduma za pamoja. Inatakiwa watu wote wanaokaa wawe wanachanga kiasi fulani cha fedha ili kulipia huduma za pamoja: usafi, lifti, mafuta ya jenereta, alimradi kuna gharama mtaziweza? Ndio lilikuwa swali, lakini maamuzi ni ya kwenu. Hii option ya pili. Option ya tatu ilikuwa ni kwamba kama kuna ambao hawako radhi, basi mbaki hapo hapo kama mlivyo, muendelee na maisha yenu. Sasa hii ndio ilikuwa mawazo ya serikali, lakini kwa bahati mbaya sana, kama ilivyo kawaida, likapotoshwa hivi, kaja na maneno mengi. Sasa mimi leo nimesema nilitolea ufafanuzi, na option hizo za serikali bado ziko pale pale. Ni uamuzi wa wakazi. Mnataka nyumba mpya kwa kuvuka barabara tu, mnataka nyumba za kwenda juu, lakini muwe mna pesa za kuzitunza, kutoa kila mwezi kwa ajili ya huduma, au mnataka mbaki kama mlivyo? Uamuzi ni wao. Kwa hiyo mengine yote tunayoyasikia haya sina nia ya kuyajibu, kwa sababu siwezi nikawa ninajibu kila mtu analolisema lake. Itakuwa sasa utafanana na hao wanaoyasema haya. Mimi naepuka hilo. Kwa hiyo ninachotaka kusema leo hapa ni kwamba ukweli wa jambo hili ni hivyo. Nataka wakazi wa Kilimani wanisikie vizuri. Wakati mwingine ile mikutano yao wanaofanya pale, kuna watu wanatoka huko hawakai pale, lakini ndio wasemaji wakubwa. Kuna namna hapo. Maamuzi ni ya wakazi, waamue wanachotaka. Serikali ina uwezo wa kutafuta sehemu nyingine kama sio hapo. Hili la kwanza. La pili, vile vile napewa taarifa kwamba kuna watu wanadhani ya kwamba tumeondoa huduma kwenye huduma za afya. Sasa hivi tumekuja na kitu tunaita outsourcing. Yaani tunaipa sekta binafsi kuendesha baadhi ya huduma. Kwa mfano, eneo la maabara. Ukienda sasa hivi Mnazi Mmoja hospitali, kwenye eneo la maabara utakuta kuna kampuni binafsi inafanya zile shughuli. Na taarifa nilizokuwa nazo wamepaboresha sana pale. Eneo zuri, mashine mpya, watu wamevaa uniform, kazi zinafanyika kwa haraka vizuri. Lengo ni kuboresha huduma zinazotolewa. Tunataka hivyo hivyo iwe kwa eneo la X-ray, kwa eneo la CT scan, kwa eneo la MRI, huduma zile za mionzi nazo ziboreshwe kwa utaratibu huo wa kutoa kwa sekta binafsi. Lakini watu wasipotoshe kwamba kwa kufanya hivyo maana yake watu wanalazimika kulipa. Si sahihi. Huduma za afya Zanzibar bado ni bure. Serikali ndio inayolipa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu miaka yote sio kwamba serikali haitoi fedha. Serikali inatoa fedha. Wizara ya Afya ina budget. Hospitali ya Mnazi Mmoja ina budget. Lakini unaweza ukatoa fedha nyingi, huduma bado zikawa duni. Tunataka sasa pesa tunazozitoa kama serikali, huduma zitolewe na sekta binafsi ziwe bora zaidi. Ni mategemeo yetu kwamba huduma za maabara, huduma za mionzi, huduma za usafi, huduma za ufuaji wa nguo, huduma za chakula, zote zikifanywa na sekta binafsi, mpaka huduma ya kutoa dawa, tutapata tija zaidi, tutapata huduma bora zaidi, na serikali fedha inazozitoa itakuwa na thamani ya pesa zetu, kwamba unatoa pesa nyingi lakini na watu wanapata huduma bora. Sasa wasitokee watu wakapotosha kwamba kwa sababu tumeipa sekta binafsi maana yake wanaokwenda watalazimika kulipa. Si sahihi. Wanaokwenda bado watapata huduma bila ya malipo. Fedha zote hizo huduma zinazotolewa zitalipwa na serikali kama utaratibu ulivyokuwa. Tukifanya hivyo kwenye hospitali zetu mpya za wilaya, mimi na imani kwamba huduma zitakuwa bora kuliko ilivyo katika hospitali zetu sasa. Tukifanya hivyo katika hospitali yetu ya Lumumba itapofunguliwa, tutakuwa tuna huduma bora kuliko ilivyo sasa. Na Mnazi Mmoja tumeanza. Nendeni ndugu waandishi wa habari, katizameni maabara ilivyo sasa hivi. Ukiingia tu unaona kuna mabadiliko.
Kipimo kinafanywa kwa haraka zaidi. Mashine ikiharibika kesho itatengenezwa, kwa sababu kuna mtu pale amepewa jukumu, unatufanyia kazi tunakulipa. Ilivyokuwa chini ya serikali, ule utaratibu wa manunuzi tu, mashine imeharibika, wanaanza kuingia katika utaratibu wa manunuzi, itangazwe kwa siku 45, fanya evaluation mpaka inunuliwe. Watu hawana huduma hapo miezi mitatu, minne, sita. Ndivyo ilivyokuwa. Tunataka kubadilisha, kuleta huduma bora kupitia sekta binafsi, lakini bado mlipaji wa huduma hizo ni serikali. Kwa hivyo wasitokee watu wakalipotosha hili kwa makusudi, kwamba watu sasa watalazimika kulipa. Si kweli. Nimeona haya mambo mawili niyaseme, kwa sababu huko kwenye mitandao kumezagaa maneno ambayo si ya kweli, maneno yanayotengenezwa kwa makusudi, na sina haja ya kumjibu mtu mmoja mmoja, hakuna tija katika hilo. Natoa ufafanuzi ili watu waelewe kwamba hapa yanayoyasemwa haya si yote yabebwe kama yalivyo. Ukweli ulipo ni huo. Na juzi nimepata taarifa kwamba Kilimani wameunda kamati ya wakaazi, wataulizana mmoja mmoja, wewe unataka vipi, wewe unataka vipi. Wakimaliza wataleta majibu yao serikalini. Watakavyoamua ndivyo tutakavyofanya, si vinginevyo. Kwa hiyo haya maneno yaliokuwepo kwenye mitandao na shutuma nyingi, hayo yanatolewa kwa sababu ya chuki tu walizokuwa nazo watu. Mimi nisingependa niingie huko. Ukweli ni kama nilivyoueleza hapa, ni matarajio yangu kama waandishi mtayaeleza haya mambo watu wayaelewe vizuri, tuondokane na upotoshwaji unaofanywa kwa makusudi.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mheshimiwa Rais, mwanzo ni kupongeze kwa ufafanuzi wa maswali mawili ambayo kiukweli sio yalikuwa yanaelekea kukuchafua huko mitandaoni.